Ninapenda sasa kuchukua fursa hii kumkaribisha Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye kwanza atatoa neno la pongezi kwa Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, na baada ya neno hilo la pongezi nitamwalika vile vile awaalike maaskofu pamoja na wakuu wa taasisi waliofika hapa kutoa mkono wa pongezi kwa Mhashamu Askofu Joseph Mlola. Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, karibu.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, askofu mstaafu wa jimbo hili la Kigoma na katibu wa dekasteri ya uinjilishaji ambaye unafanya kazi huko Roma, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu wa jimbo Katoliki la Tabora, Mhashamu Mababa Askofu wote, Mheshimiwa sana Baba Askofu uliyetukusanya hapa, Baba Joseph Mlola, Mheshimiwa sana Baba Bate, Waheshimiwa viongozi wa serikali kiongozwa na mkuu wetu wa wilaya, lakini vile vile bila kumsahau mama yetu spika mstaafu Mama Anne Makinda, waheshimiwa mapadri wa jimbo la Kigoma na kwa namna pekee mapadri ambao ni wa jubilei, lakini mapadri wote, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kike na wa kiume, waheshimiwa watawa wote wa kike na wa kiume mliopo, wawakilishi wa taasisi zetu mbalimbali za baraza, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mliounganika nasi, wapendwa ndugu zangu wote ambao tumejumuika hapa, waamini na wote wenye mapenzi mema, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, nasimama hapa kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwanza kukupongeza kwa safari hii ya miaka 25 ya utumishi ndani ya kanisa kama padri. Na katika miaka hiyo umejaliwa vile vile kishwa katika utimilifu wa upadri huo pale ulipopewa daraja ya uaskofu. Sisi maaskofu wenzako tunaelewa wazi kwamba safari hiyo si nyepesi na fupi. Neema za Mwenyezi Mungu ambazo zimekusindikiza zinaonja leo furaha ya ushiriki wako pale ulipokuwa tayari kushirikiana na neema hizo ambazo Mwenyezi Mungu anatupatia ili kuweza kudumu katika utumishi wako wa kipadri kwa miaka 25. Tunakupongeza sana kwa hilo ambalo umelifanya kwa ushujaa na ujasiri mkubwa katika utumishi huu ambao unaendelea ukiwa sasa ni askofu wa jimbo hili la Kigoma. Sisi maaskofu wenzako tunazidi kuombea neema na baraka ya Mwenyezi Mungu katika utumishi huo ambao si mwingine bali ukiwa na msingi katika sakramenti ya upadri ambayo utaendelea kuitumikia kwa kipindi kilichopo mbele yako. Tunakupongeza kwa yale yote uliyofanikiwa kuyatenda na hasa yaliyohusisha sadaka kubwa kwa ajili ya kulichunga kundi hili la Mwenyezi Mungu. Tunakuombea uwe na moyo mkuu na shime katika wakati ulioko mbele yako, kuendelea kujitoa bila kujibakiza, lakini ukionja na kutambua tena yeye aliyekusindikiza kwa miaka 25 ya upadri yuko nawe na hata kuacha. Kumbe tegemee Mwenyezi Mungu katika nyakati zote Nyakati za furaha na nyakati ambazo naweza tukaziita kibinadamu ni za ugumu au machungu, lakini ambazo katika utumishi wetu tunaonja na kuguswa kwamba neema ya Mungu inatenda nasi zaidi. Kumbe katika nyakati hizo ambazo kibinadamu unaonja ugumu na kujaribiwa, mwinulie macho Kristo. Yeye ni mchungaji mwema wa milele na hataliacha kundi lake, kundi ambalo wewe vile vile ni mlengwa wake, lakini akapenda uwe kiongozi wake. Mhashamu Baba Askofu, tunaposherehekea nawe miaka 25, tunakuahidi kwanza sala zetu. Mwenyezi Mungu azidi kukusindikiza na sala zetu nyonge ziweze kuyavuta mapenzi ya Mungu kukuelekea wewe. La pili, tunaahidi ushirikiano. Tunapotimiza miaka 25, tunaamini yako ambayo yanapungua kwako kama binadamu, lakini kwa ushirikiano na maaskofu wenzako tunaamini hayo pia yatajazwa, na hivi uendelee kuwa na nguvu na moyo mkuu katika kusimamia kundi lake. Na mwisho, tuungane kukupa pole kwa namna pekee kwa misiba ambayo imekupata kwa muda mfupi uliopita. Uyapokee hayo yote yakiwa mapenzi ya Mungu. Uelewe na kutambua kwamba furaha ni kubwa zaidi mbinguni kuliko yetu. Kumbe uendelee kuwasindikiza ndugu zetu hao ili daima wanapomaliza safari yao wakaonje furaha hiyo isiyo na mwisho, na iwe matumaini kwako na kwa kundi ulilokabidhiwa. Tunakupongeza tena sana, tunawapongeza wanakigoma wote na wote ambao kwa namna ya pekee wamekusaidia katika safari hiyo ya miaka 25, na kuwaomba wote hao tuungane kuendelea kukuombea maisha mema na baraka ya Mwenyezi Mungu katika utendaji wako. Hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Naomba nimalizie basi kwa kualika wahashamu maaskofu wakifuatiwa na wakuu wa taasisi zetu na wakilishi wa maaskofu kuonyesha upendo na shukurani yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kukuzawadia zawadi ndogo ambayo tumekuandalia. Karibuni mababa askofu wakuu, karibuni maaskofu na wote ambao tunawakilisha baraza. Asanteni kwa kunisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa neno kwa niaba ya baraza, na vile vile tunashukuru kwa kumshika mkono baba yetu Askofu Mhashamu Askofu Joseph Mlola kwa siku yake hii ya leo.